Hapa Kibamba, Dar es Salaam, kwa namna ambavyo hamasa za Simba kuelekea katika tamasha kubwa kabisa Simba Day Septemba 10 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hamasa zinaendelea kufanyika na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na leo tukiripoti kutokea hapa Kibamba Cawabe Media, tupo moja kwa moja live, lakini nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa kabisa na mabingwa wanawazungumzia Channel 1, miongoni mabingwa kabisa ambao wanatoa huduma mbalimbali kabisa. Kwa hiyo kama una gari yako ambayo inasumbua, ni vyema kabisa ukaona Channel 1 wanatoa huduma ya kubadilisha matairi, lakini pia wanatoa huduma ya 3D alignment, lakini pia wanatoa huduma ya service za engine ya gari lako, lakini pia wiring balance ni miongoni pia mwa huduma ambao wanatoa hawa Channel 1. Na tukiripoti kutokea hapa Kibamba, ni hamasa za Simba Day zinaendelea kuelekea Septemba 10 ambao uzinduzi ama sherehe hizo zitafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na hapa hali imeendelea kuwa kubwa sana kama unavyojionea, hamasa zimeendelea kutaradadi, na miongoni mwa vitu ambavyo vimeendelea kutokea ni kama unavyoendelea kujionea, mambo yameendelea kuwa makubwa kabisa. Wekundu wa Msimbazi Simba ni miongoni mwa sherehe ambazo zitafanyika Septemba 10 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na mambo yakiwa yanaendelea kuwa live kabisa, mambo yakiwa yanaendelea kufaana. Na wazungumzia Simba wakiwa wameendelea kuzindua masaizi kubwa zaidi, walianzia kule Mafinga Iringa, na leo hii wapo Kibamba hapa, kwa namna ambavyo wakiwa wamefunga safari ya kutokea katika mikoa mbalimbali, lakini pia wakiwa wamefunga safari ya kutoka mbali sana, lakini leo hii wakiwa wapo Kibamba hapa na hamasa kubwa zaidi zikiwa zinaendelea, mambo ni makubwa sana. Ikumbuke katika siku ambayo ama shauku kubwa ambayo watu wengi wanao basi ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kikiwa kinaendelea kujinoa kwa nguvu sana. Ikumbuke baada ya kukita kambi kwa muda mrefu sana, hatimaye Septemba 10 ndipo ambapo tutaenda kujua ni kikosi cha namna gani, ni kikosi cha Simba ambacho kimekuwa na namna gani, na hii yote ni sherehe ambayo imekuwa inaendelea uzinduzi kuelekea siku hiyo ya Septemba 10. Leo tunazungumzia ni Septemba 4, zikiwa zimesalia siku chache kabisa, siku takriban 7 zimesalia kuelekea katika siku hiyo yenyewe Septemba 10, na watu wakiwa wameendelea kufurika kwa wingi sana hapa Kibamba Simba ambapo wamefika. Kubwa zaidi ni kuelekea katika siku yenyewe hiyo husika, na mambo yakiwa yameendelea kuwa mengi sana, na wazungumzia Simba ambao tamasha kubwa ambalo limekuwa wanafanya inakuwa ni Agosti 8, lakini mwaka huu imekuwa imeenda ndivyo sivyo kabisa, miongoni mwa ratiba zikiwa zimekwea ambavyo hazijakaa vizuri, lakini wakakwea kutoka Agosti 8 hadi Septemba 10. Kubwa zaidi zimekuwa ni ratiba zikiwa zimebana, lakini ikumbukwe baada ya hapo watakuwa na mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya mpinzani wao, namzungumzia Young Africans. Lakini badala ya hapo Simba watakwea pipa kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa, na hapa uzinduzi ukiwa umeendelea kufaana, watu wakiwa wameendelea kujitokeza kwa wingi kabisa hapa Kibamba, lakini pia wana Simba wakiwa wameendelea kujitokeza kwa wingi kabisa. Kubwa zaidi zimekuwa ni hamasa kuelekea katika siku yenyewe hiyo husika kabisa. Nazungumzia Septemba 10 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na Simba wenyewe wameamua kufika hapa moja kwa moja na hapa kama unavyoona mwamba JB kabisa amefika hapa kutokea kule Karume amefika hadi JB, na hapo ni baadhi ya mashabiki na wanachama mbalimbali wa kikosi cha Simba wakiwa wamefika hadi hapa. Na bazungumzia Kibamba, kubwa zaidi ni uzinduzi wa hamasa ya Simba Day. Bana Uchebe na Kinyago mmefika Kibamba, uzinduzi wa Simba Day.
Ya, mambo vipi?
Kama kawa mmefika Kibamba, mmetokea mbali, lakini hadi kufika hapa ni kusupport timu yenu.
Kama kawa.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Kama kawaida tukiwa kwenye majambo yetu lazima tu tuna harakati kama hizi na vibe la kutosha, ila tumekuja kuzindua tawi hapa Kibamba. Kibamba CCM nadhani tumekuja kuzindua tawi na baada ya hapo tunaelekea sehemu nyingine kuzindua matawi mengine. Kwa hiyo yote kwa sababu ya harakati za tarehe 10 kwenye Simba Day yetu. Kwa hiyo tunazidi kunogesha na sio hili tu, bado tuna majambo mengi kama toka tulivyoanza kuzindua pale Mafinga wiki ya Simba Day, kwa bado tunaendelea. Ni mwendelezo mkubwa ambao tuko hapa, baada hapo tunaendelea na viunga vingine na watu waendelee kununua tiketi na bado zimebaki chache sana. Watu wanaosubiri tarehe za mwisho wataishia kubaki na kadi zao. Kwa hiyo Kinyago Tabata niwaambie watu watumie fursa hii kununua tiketi kwa wingi na waendelee kununua jezi.
Bana Uchebe, kuelekea Septemba 10 hamasa zimeendelea kufanyika vizuri sana.
Hamasa zinaendelea na leo tuko Kibamba, tumetoka Magomeni Mapipa mpaka tumekuja hapa katika kufungua tawi maeneo ya Kibamba hapa. Kwa hiyo ni mwendelezo wa Simba Day, kwa sababu kila inapofika Simba Day huwa tunazunguka, tunafungua, tunazindua matawi. Tunataka tuangalie hii Dar es Salaam nzima hii.
Tuwe na matawi ya Simba, hata yale ya Yanga tuje tuyabadilishe yawe ya Simba, na inawezekana.
Mnabadilisha ya Simba.
Yawe ya Simba. So wanarudi nyumbani. Kwa hiyo tuko tayari, kwa sababu watu wakiona furaha kama hizo Watanzania wanavyoona, huwa hata wao wenyewe wana Yanga nao wanataka furaha kama hizi. Kwa kama hawazipati ndani ya Yanga watazipata ndani ya Simba. Kwa hiyo lengo letu hasa tuyabadilisha yale matawi ya Yanga yale yenye kijani na njano, tuweke rangi nyeupe na nyekundu, na inawezekana hiyo.
Bwana, ni baadhi ya wanachama na mashabiki wa Simba kubwa zaidi ambao wamefunga safari kutokea Magomeni hadi hapa Kibamba, lakini kubwa zaidi ni kuelekea Septemba 10 Simba Day, sherehe zimeendelea kufana. Tukiripoti kutokea hapa Kibamba, Cawabe Media tutaendelea kukupa update zote ambazo zinaendelea kutokea.